Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa nini dua zetu hazikubaliwi? Au tutumie njia gani ili dua zetu Mwenyezi Mungu azikubali kwa haraka na kwa wepesi zaidi? Siku hizi watu wengi sana wana mshangao. Hivi kwa nini Mwenyezi Mungu mtukufu tayari ameshaahidi kwenye Qur'an kuwa sisi tumuombe na yeye atatujibu? Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu baada a'udhu billahi minashaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Anaambiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi umma wake ya kwamba wanapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, waambie mimi, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu yao zaidi. Ujibu da'wata da'i idha da'an, na ninajibu yale maombi ya mwenye kuniomba. Yoyote yule atakayeniomba kwa shida yake yoyote ile, basi mimi namtekelezea shida yake au maombi yake ambayo ameniomba. Lakini sasa kwa nini Mwenyezi Mungu tunamuomba, tunamuelekea kila wakati kwa shida zetu mbalimbali, ima maradhi au shida zetu makazini au sehemu nyingine katika jamii, lakini kwa bahati mbaya mambo yetu tunayaomba lakini yako vile vile, au wakati mwingine anazidi kuharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameendelea kwenye aya hii na kusema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li, ili Mwenyezi Mungu aweze kuyajibu maombi yetu kwa haraka zaidi, basi anasema Mwenyezi Mungu falyastajibu li, kwanza waniitikie mimi kwa yale ambayo nawaamrisha. Vipi sasa tunaweza tukamuomba Mwenyezi Mungu alafu asitujibu tukalalamika hali ya kuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka hatuyatekelezi? Zile amri za Mwenyezi Mungu ambazo ametuamrisha nazo hatuzitekelezi. Yani sisi hatuna haja ya Mola wetu tunapokuwa kwenye raha zetu, lakini tunakuwa na haja naye kwenye shida zetu. Hili haliwezi kuwa sawa. Ni lazima tuwe na Mola wetu, tumuelekee Mola wetu kwenye hali zote za shida na raha. Kwa nini sasa dua zetu tunaomba lakini hazijibiwi? La kwanza kabisa ni kuwa tuko mbali na Mola wetu. Tuna mambo mengi tunayafanya ambayo Mola wetu hayaridhii. Tuna makosa mengi ambayo tunayafanya Mola wetu hayaridhii. Tunayafanya kwa siri au kwa dhahiri, tukiona kuwa hatuonekani, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anayajua yote ambayo sisi tunayafanya, iwe kwa siri na kwa dhahiri. Na kwa nini Mwenyezi Mungu asiyajue hayo? Kwa hali ya kuwa yeye ndiye aliyetuumba na anajua siri zetu na anajua vile vile dhahiri zetu ambazo tunaziweka wazi. Wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bidhati sudur. Ikiwa mambo yetu sisi tutayadhihirisha au tutayaficha, basi Mwenyezi Mungu anayajua yote, kwa sababu yeye anajua kile kilichomo ndani ya nafsi zetu. Ala ya'lamu man khalaq. Na kwa nini Mwenyezi Mungu asiyajue yaliyomo kwenye nafsi zetu hali ya kuwa yeye ndiye aliyetuumba? Kwa hiyo dua zetu hazijibiwi kwa sababu tuna mambo mengi ambayo tunayafanya kinyume na vile taratibu au maamrisho ya Mwenyezi Mungu aliyoweka kwa ajili yetu. Hivyo basi, ili dua zetu zipate kujibiwa, ni vyema na ni bora kabla ya kutanguliza shida zetu, kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa yale ambayo tumemkosea. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye Qur'an, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema kuambia watu wangu, anasema Nabii Nuhu kuambia umma wake, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwani hakika ya Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Hapa sasa tunapata kujua kumbe hii istighfari ndio dua kubwa ambayo ni sababu ya kujibiwa dua zetu kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, au ni jambo kubwa na jambo muhimu, au ni njia ambayo inasababisha dua zetu zijibiwe kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Kwa sababu gani? Kabla ya kuomba dua tunatakiwa kwanza tusafishe yale makandokando ambayo tumemkosea Mola wetu, tumuombe msamaha atusafishe, ili dua zetu zipate kufika kwa wepesi, tuweze kujibiwa kwa wakati. Unapohitaji mke mzuri, kwanza unatakiwa ustaghfiru, umuombe msamaha Mola wako kwa ulioyafanya, ili apate kukujalia mke mzuri. Unapohitaji kazi nzuri, unapohitaji kizazi chema, na unapohitaji mambo yako mbalimbali apate kutekelezwa na Mola wako mtukufu, basi kwanza kabla ya yote tumuombe msamaha Mola wetu, tumuombe msamaha Mola wetu kwa yale tuliyomfanyia, ili aweze kutusamehe na kutusafishia njia, dua zetu ziweze kufika kwake na aweze kuzijibu kwa wepesi zaidi. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia kama vile ambavyo mimi binafsi naihusia nafsi yangu kwenye jambo zima la kumuomba msamaha Mola wetu, kwani hakika hiyo ndio njia pekee ya kuweza kujibiwa dua zetu. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.